Wakurugenzi wa mamlaka za maji, msinyanyase wafanyakazi wenu. Mwisho wa siku swala la huduma linategemeana mtu na mtu. Huwezi leo ukatumia mamlaka yako kunyanyasa watu, yani kana kwamba mpaka anajisikia vibaya kuweza kutoa huduma katika eneo hilo husika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunachotaka na kuwaelekeza wakurugenzi wote wafanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini kwa yoyote mkurugenzi wa mamlaka ya maji ama mtaalamu ambaye anahusiana na maji ambaye atafanya au atakiuka taratibu za kikanuni, kisheria au katika mamlaka yake na majukumu aliyopewa, sisi hatutomchekea, tutamchukulia hatua. Kwa hiyo hapa tumepata maelezo ya wafanyakazi, lakini kwa kipindi hichi tunakutaka na mkurugenzi, tunakuomba utatupisha kidogo. Mwenyekiti na bodi yako mtasimama kidogo, timu ije ijiridhishe na itazungumza na wafanyakazi, na wala hakuna mtu atakayefukuzwa kazi. Ni haki yenu kuwasilisha taarifa zenu na malalamiko yenu ili kuhakikisha kwamba tunajenga mamlaka bora imara ambayo itaweza kutoa huduma kwa wananchi wa Igunga. Hatuwezi kuwekeza fedha zaidi ya bilioni 600 kwa mji wa Tabora, Igunga, Nzega ili watu wapate huduma, alafu tuendelee tena na malalamiko ambayo hayana ulazima. Kwa hiyo mkurugenzi, nadhani taarifa umekwishaipata hiyo. Kwa hiyo kikubwa tume ndio itakayotupa sisi taarifa nini ya kitu ambacho kinatakiwa kufanyika hapa Igunga.